Vipi Madija, upoi wewe na mkweo?
Sipo kitu gani ni kwa mfano?
Sio kitu gani? Naona leo na mkweo, Hadija mwenyewe hayupo, wewe unakaa na mkweo. Hii sio picha nzuri.
Nimemuita. Na kama nimemuita mtangazaji, sikiza nikwambie. Huyu kuna maneno kayaongea. Na maneno aliyoongea sidhania mimi sisikii. Yaani mimi akiongea hata mita 200 nazipata habari. Hata kilomita 200. Yaani iko Iringa au iko Mbeya, mimi nasikia.
Ameanza kuwa mbea mbea. Wewe Juma, kuna umbea umeongea?
Ndio yangu ni ngombea gani mie? Mimi kile kiongea na msifaga mama mkwe wangu ni. Na
Safari hii hajanisifia hata nusu saa.
Hata kusema mzuri?
Zaidi anataka kupambana na mimi.
Hata kusema don dada?
Mimi don dada mzuri ndio aliongea hilo neno kwamba mimi don dada nimelisikia.
Sasa
Eti oh, anaifanya don dada mchawi don dada, kuna mchawi anaweza kaa don dada. Yaani mama mkwe mimi naweza nikalala akanikabakaba akanishika tikisa Hadija nilimpiga. Nimeyasikia yote na haya kutaka kumpeleka kwa mganga mama Osa. Nakwambia. Umeongea kweli hujaongea?
Mama mkwe niliongea tu ndugu yangu. Mimi niliongea tu yule mama Osama nimsaidie, lakini siwezi kumsaidia.
Unamsaidia kama nani wako? Kama nani wako umsaidie. Sikiliza nikwambie Juma. Kwa sababu sasa hivi unanichukulia kama mimi nikikaa hivi baba mkwe kama nakupepea. Sasa hivi nimekuwa sio mtu wa kawaida. Yaani ni mtu mbaya.
Najua.
Sasa wewe uko unakoenda kwenda kujisifia kwa Mama Osam. Kwa Mama Osam kwamba wewe unajisifia kwamba Mama Osam utamsaidia, utampeleka sijui kwa mganga. Zunguka kwa waganga wote, mashariki, magharibi, kote nimeweka watu wangu. Hata ukienda mkoani, hata ukienda Ngende, la Ngende huko
Ugenda Ngende. Ngende ipo wapi?
Mtwara hiyo.
Kusini kweli mzito mama mkwe.
Sasa nakwambiaje? Huyu anakuponza.
Mimi.
Sasa unasika vipi mama Hadija?
Mimi Madija hapo mimi utanionea.
Wewe ulisikiliza kuchangia neno?
Sikuchangia neno, mimi nichangie nini zaidi ya kusema?
Alichangia hajachangia?
Nilisema tu mzuri.
Kuchangia.
Akuchangia, unamtetea si ndio?
Kuchangia.
Kuna ile niliyosema labda sura kama zindiko, lakini hiyo nilikuwa ni katika utani.
Hiyo alisema ndio. Alisema sio kama zindiko ni.
Sura kama Zindiko. Nani ana sura kama Zindiko?
Huyu Juma.
Ndio. Juma ana sura kama Zindiko. Lakini pia Juma mimi sijapenda hiyo tabia. Hivi Juma, unataka mimi niwe katika hali gani? Nyumba yangu imechukuliwa. Ulifurahia si ndio?
Sijafurahia bwana mama mkwe, sijafurahia bwana.
Ulifurahia.
Usinigomeshe mama mkwe wangu, sijafurahia bwana.
Kufurahia ulifurahi.
Alifurahia.
Sijafurahia bwana.
Nyumba yangu ilivyouzwa, Osam akawa anajitrendisha, alikuja kuniletea maneno ya umbea kwamba Osam sijui na miji mama sijui nini.
Ukusema?
Hiyo nilisema kweli, kwani uongo nayo mama mkwe?
Ilikuwa kweli uongo?
Kweli hiyo, kweli hiyo nilisema kweli.
Ulikuwa unamtaka mamake Osam.
Simtaki bwana.
We!
Wewe unajuaje sasa mama mkwe unaota nini au nini?
Ndio maana nikakwambia mita 200, kilomita 200 mimi nasikia.
Mimi nampenda Hadija mwanao bwana.
Kumpenda Hadija unampenda, ila isipokuwa unataka kumsaliti kwa mama Osam. Ila hilo naweza nikakupa pongezi baba mkwe.
Kwa hiyo.
Kwa nini sasa?
Akubali pongezi zangu au unakataa?
Nakubali na wewe mama Hadija.
Kwa ajili kwenye kwanza kwa lile mama.
Na. Afu.
Mama mwenyewe si mzuri, mzuri kuliko hata Hadija wewe.
Usigombane mzuri lakini minyama kama mama mkwe.
Hapo sasa ndo napo unamsifia.
Niga pongezi wala nini sasa?
Kwa nini umtake?
Simtaki nani?
Umtake yule mwanamke, umsifie kwamba mzuri. Hujui kana mume wake.
Si ni kibonge?
Wewe ulikuwa unataka nini haswa pale kwake?
Pale. Nitaka awe ni ex.
Yaani uwe ex wake. Kwa hiyo Hadija naye awe nani jumlisha au?
Hadija mke wangu wa ndoa.
Mpe pongezi sasa. Wewe ile tetema leo unaona.
Wewe mimi ninachokitaka nataka nikupe adhabu kwa sababu Juma
Tena
Sio kama zamani bwana Hadija.
kwa sababu Juma umenisahau.
Sio kama zamani Hadija, sio kama zamani.
Hujanijua mimi vizuri kama mimi mama mkwe wako nikoje. Ndio maana unanifanya unanipanda kichwani.
Nakujua.
Wewe huwezi ukaenda ukasema unamsaidia unampeleka kwa mganga. Alafu kisa ili upate unachokitaka. Kwa Hadija unakosa wewe.
Sasa ngoja nikadisie mama mkwe. Mimi nimeenda kumsaidia mama, nilijua zile hela za Osam bado ziko ndani ili nizichukue za nyumba zile nije kutumia nikuletee mama mkwe wangu tutumie na Hadija.
za nyumba akuletee.
Sio kama simtaki taki mahaba, simtaki taki mapenzi yani.
Oni plani hiyo
Hiyo ndio plan hiyo mama mkwe wangu. Ila mimi mama mkwe wangu najua sasa hivi una nyota tatu zishaongezewa sasa hivi za
za kichawi.
Kwa nini ukaitrendisha huko kwa watu?
sio za kichawi. Nyota tatu za uchawi. Sasa umekuwa gwiji mtaa mzima anakuogopa kama mama mkwe uongo jamani.
Watu mpaka wanakukimbia na ulivyo lichawi lichawi.
Hiyo usinipe adhabu lakini kama ina chekima mchawi macho mekundu ndio.
Si ndio ni mchawi?
Basi usiniangalie hivyo basi Hadija, usiniangalie hivyo.
Mimi ninachokitaka Juma, bora hata nikutuliza hata wiki moja,
Unifungie ndani?
sio kukufungia ndani na adhabu ufanye kazi.
Kivipi?
Kwa sababu Osam si yupo ndani.
Osama yuko ndani kumbe?
Kwa hiyo ulikuwa hujui au wewe umeenda kumwambia nini mamake?
Sijiongea chochote mimi. Yeye sasa tumuone kapotea.
Juma nipeleke kwa mganga.
Sasa kwa nini umemhakikishia kama unaweza kumsaidia? Hivi Juma wewe una nguvu gani wewe za kumsaidia yule mama? Wewe sija kuweka msekure wewe.
Ulishakunikaga msukule. Alafu mimi sina nguvu yote, nimekoma, sina nguvu yote kumsaidia yule mama tu.
Hujakoma.
Ila mimi kuna jambo nilikuwa nataka nini.
Mamako yuko wapi?
Mamangu sikuondoka, sijui yuko wapi kapotea mamangu.
Unajua mamako kapotea? Unachokijua mamako kapotea?
Mama sasa si kaenda huko shamba sijui kwa baba. Mama niko ndani kwako. Basi mama kama ndani kwako usimpe adhabu mamangu basi.
Basi niendelee kumpa adhabu mama yako au nikupe wewe? Chagua moja.
Ampe adhabu mama. Msinipe adhabu.
Baba mkwe sasa hivi umekua.
Mpe adhabu mama.
Nilijua utakuwa kama ile bora mimi kuliko mama. Wewe unaweza.
Ka nimekuwa sasa hivi.
Wewe tukitaka utajiri, baba mkwe tunaupata.
Sasa na nikipata mimi ndio kapata Khadija. Do don dada.
Hey, fanya kama unaona don dada. Wewe kweli unaweza kufanya kazi. Ila tatizo kubwa ni baba yako.
Babangu kafanya nini tena?
Chawi.
Baba yako ndo mchawi unajua. Ndo muda mwingine kazi zangu zinashindikana kwa sababu baba yako.
Babangu
Unajua wewe ningesha kutoa kafara muda mrefu tukakula nyama. Ila baba yako.
ndo babangu mimi ndo ananilinda na kinga.
Anazuia.
Anazuia.
Sasa unaona babako anavyofanya uzembe?
Babangu afanye uzembe, afanye vitu vya maana.
Aha, kwa hiyo unamtetea baba yako.
Asa kumbe
Kwangu mimi inabidi unisifie mimi, masikiliza, nisifie mimi kama mama mkwe wako.
Sasa mama anakusifia hapo mamangu sema tumtia unile nyama. Sasa mimi ukinila nyama, Khadija mwanao atapata wapi starehe na la zile za duniani atazipata wapi?
Sasa si imeshindikana, imeshindikana.
Usinile nyama.
Adija sema Adija anakupenda na kutetea sana.
Khadija.
Japo babako ana kinga nyingi kakuwekea. Japo iko huko kwa Morogoro sijui wapi. Ila dawa zake zinafanya kazi. Ila ndio maana yani muda mwingine Juma akili zako zinaingia zinatoka.
Zinatoka.
Kama za rafiki yako huyo.
Nani?
Yule rafiki yako mwenye kichwa kama boneti unamtajaga yule afanye mamko naye. Yule nani yule rafiki yako wa karibu mwenye kichwa kama boneti unasemaga na akili zake zinaingiaga zinatoka.
Bonnet.
Dani.
Achana na Dani.
Nani sasa kumbe? Kidida.
Kidida.
Au nani sasa?
Mimi na mashoga wengi.
Haya sawa. Sawa Mama Khadija. Kwa hiyo unataka kusema kwa hiyo sasa Juma sasa anaruhusiwa kwenda sasa kumsaidia mama Osam.
Nikimuona, yani hapa nampa taarifa, nikimuona, nikimsikia, nikigundua amesogeleana naye hata kwa simu. Maana hata kwenye simu si kama mmesogeleana, kama ukiongea na simu muda mwingine kama unamuona mtu unafanya ni wewe. Huku unaongea na simu. Sasa nikigundua umeongelea hata kwenye simu, Juma umejiweka matatani.
Ndio.
Kwa sababu mimi Mama Khadija kama Mama Khadija, sasa hivi nimeamua liwalo na liwe, hata awe mtoto wangu sasa hivi siongei mara mbili.
Hiyo ni nini? Anamaanisha nini?
Hiyo hapo nini hiyo yani kiuchawi anasema hivi yani yuko tayari kufanya lolote nini? Kuzima tamaiki hata mimi kunua hata hapa naweza kusema mimi ni bubu nisongee uwezo nao. Ndio yani kapia kichawi. Yani si Kikristo anasema hivi haki ya Mungu. Akisema au mwingine anasema toba, sasa hiyo kichawi kichawi ni. Sema vitu
Basi usitendeshe sana.
Mtaa mzima unajua. Si yani mama mkwe sina chokaza kupendea. Mtaa mzima unajua yani CV zako mpaka vyoo vyako.
Hivi
Sasa nani kaenda kutangaza? Yani nataka kujua haswa alienda kutangaza
si ni Juma
So mimi.
nani?
aliyetangaza kuhusu uchawi wako? Wewe Juma si umesema wewe ni mchawi au?
Sikusema si mchawi.
Juma, kuna jambo na au kwa sababu nimekusifia baba yako anakulinda?
Muongo, muongo bana, muongo Madija. Muongo, muongo bana, muongo bana. Huyu ndo kayasikia kwa watu kabeba kaenda kwa mwaga kwenye mambo yake huko.
Inawezekana
Ngoja wewe pima kipimo chako, unaona ni nani?
ni Juma ndo ametangaza, ila na wewe hapo unaenda kumshawishi mtu aongee.
Sasa unaona nataka mimi. Sijamshawishi mimi aongee.
Umemshawishi kwa sababu maswali yako unamuuliza Juma hana uwezo wa kuya control, lazima aongee na kutetea kwa hilo, lakini sikutetei sana.
Kweli. Na vingine ananifundishaga mamko huyu.
Ila
Anasema eti mimi niseme tu hapo tu mfupi kama nyundo, huwa ananiambia eti niseme tu eti yani ulivyo kama stafeli, eti mlikuwa kama stafeli, huwa ananiambiaga.
kwanza wewe umekuna neno umeongea eti mama mko shingo yake kama sijui kipipa au tanki la maji likikaa.
Yote ananifundishaga huyu.
Yaani nashindwa kuelewa kwa sababu gani Juma unaniandama na maneno madogo madogo.
Ngoja Mama Khadija. Wewe ukipima unaona mimi ndo nilisema shingo kama kipipa.
Ni Juma kasema
Sasa Juma ananisingizia.
Sasa na mimi naongea kweli sasa. Wewe unavyoona mtangazaji shingo yake nipime kwa urefu na yangu mimi ipi ndefu? Tuko hivi.
Yes.
Ongea kwa usimuogope.
Huyu hapa shingo yake ni kama kipipa, hilo halina shida.
Sasa usiogope cheo wake. Au usitoe sasa. Mbona yeye shingo inaonekana shingo cheki.
Au ngoja Mama Khadija, shingo yako unaiona? Ishike hivi na kiganja kama zako unavyoingiza kiganja. Ingiza kiganja kishike shingo.
siwezi kufanya hilo jambo.
Sasa umeona kwamba ni kipipa.
Kwa hiyo nyinyi mnamaanisha kwamba mimi shingo yangu kama kipipa.
Kama sio kama kipipa, kama umewahi kuona tope likiwa limewekwa kubwa afu mtu alikanyage.
Yaani ni kama imedidimia.
Kama tope limekanyagwa.
Ni sura yangu au?
Muonekano.
Hiyo ni muonekano kwenye shingo. Sura.
Bwana, naomba usiwe kama yule mchawi yule Mama Dele ambaye mtaa mzima anajisifia yeye sio nini. Mimi sasa nasema mtaa mzima mimi natiririsha sasa leo nakuja kutiririsha kama mimi ni superstar wa kichawi. Mama Dele kwangu yani kama fagio tu.
Una uchawi wowote? Wewe una uchawi wowote kweli uchawi
Hana maajabu,
Kweli kweli
ni uongo.
anifikii.
kweli. Wewe kiboko, kiboko.
Mimi kiboko.
Kama kweli wewe mchawi mloge Juma.
Juma siwezi kumroga hapa. Kwa sababu mkwe wangu nimekwambia huyu mwenyewe Hadija anamlinda kimizimu.
Mzima kweli.
Sasa hapo umekuja kufanya nini? Umemwita kufanya nini?
Anampa warning asiwe anaendelea kuonana na yule mama.
Mpe sasa hiyo warning, mbona sioni hapo? Fungua ipo wapi kwenye begi?
Hiyo warning Kiingereza bwana.
Maana yake
Maana yake ni
Maana si unaona unanijaa onyo, yani biti. Yaani kama nakufuatilia nisikufuatilie tena ni huu moto mwingine.
Hadija na maneno ya kizungu haya anatoleaga wapi kuniambia kampe warning. Hata mimi nimeng'ang'ania warning. Mimi nikajua warning unajua nakwambiaje? Jamani, mtangazaji usicheke basi ukaenda kuli trend. Maana wewe
warning ni nini?
Warning. Yaani namkazia.
Kwa hiyo mimi unanikazia.
Sasa kwa baba mkwe unataka kuniwekea nini wewe?
Unanikazia?
Ndio nakukazia, unasema nini kwa?
Alafu na swali moja, nimekumbuka. Mama Khadija, kuna mtu alinipigia simu juzi, ananiambia hivi, anataka eti hela za uchawi za kishirikina, unaweza kumsaidia?
Makubaliano.
Na yeye mwenyewe huyu Juma akasema wewe mbona pesa zako hazishagi unazipataga wapi kama sio mchawi wewe?
Ni kweli.
Mimi ndiyo pesa ninazo.
Ndani ya pesa hivi Mama Khadija hivi kwenye mendoo kajaza nini?
Alafu ndio maana wewe unanitangazia vitu hivyo. Unataka siku mimi nije kukabwa, alafu wale watu na mikono yao iwe kama ya tembo, haishiki kitu.
Sasa ndani pesa zishi kwa nini?
Oho. Kama wanataka waje, ila zina masharti.
Mama Khadija, mimi na swali fulani la kizushi nalisikiaga sana. Sijui ni la kizushi, sijui ni kweli. Kwamba eti wachawi katika kukaba huwa mkabi na mikono. Ukienda kumkaba mtu akilala sijui mnageuka mnafanya. Hebu tuthibitishie kwanza hili.
Kumkaba na mikono ni kama hivi hivi.
Kama ukienda mtu bana leo nimekaba usiku anakuwa hajakaba na mikono.
Wakaba ina mikono.
Sasa wanafanya
Mkaba gani?
Nitoe siri. Nitoe siri.
wengine wapo, wewe unalichukua ili Mombasa unaweka upande huu huko afu ndio ile shingo unaweka katikati.
Siwezi kukaba na mikono isipokuwa tunakukaba kwa nguvu.
Unataka na Mombasa.
Ndio maana hata ile ukitaka unaamka unapiga kelele ile,
Unaona sauti haitoki.
lakini haisikiki hata alilala pembeni yako hakusikia, hata kama yani anakuona wewe umelala kama kawaida, ila wewe utakuwa unajitikisa, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa tunatumia nguvu za giza
Mama Khadija.
na tunatumia kukukaba,
Du.
Lakini sio kwamba mnaendaga ile anasema sijui anamkalia.
kukalia kama kigoda.
Yaani kwamba ile una nani unaweka Mombasa moja unachanulisha huko, la pili unachanulisha huko, afu shingo unaweka katikati. Hiyo nayo inakuwepo.
Inakuwepo sana.
Sasa mtu si atakuwa anasikia labda harufu mbaya.
Si ya kwake mwenyewe.
Ya kwake ya mchawi, kwani anayekabwa pale nani? Si anakabwa.
Ya kwake mwenyewe. Sasa mimi atakuwa ananiona. Sasa ngajekata sura ya Juma.
Ndio mnafanyaga kumbe hivyo?
Ndio maana kuna muda mtu unashangaa unaitwa mchawi na hujawahi kufanya hata uchawi.
Sina nakubeba. Na ukiwa unapenda ile kazi, tunakuona juhudi yako.
Kiboko.
Okay.
Da, hivyo.
Afu tukijua umegombana na mtu fulani, tunakubeba. Wewe si utaona kuwa kama unaota. Yaani ndio unafanya kazi kwa juhudi. Yaani hii silipendi, si unaota hii silipendi, yaani ukawa umeambiwa ulikandamize, ndio unalikandamiza. Tunasema Yesu hii kazi anaiweza na anaitaka.
Da.
Si uligombana naye?
Bana.
Afu usiku tukakupitia ukaenda kumsulubisha. Lazima umsulubishe huku unamuota. Jana nimepigana naye sana yule nilokuwa nimegombana naye jana, kumbe tumekuchonganisha.
Kwa Juma umemsamehe lakini.
Juma sijamsamehe.
Ngoja mama mkwe, chini ile pale eti mtu kafariki, baadaye unakuta kwenye chini ya pale unakuta mgomba. Ile mnafanyaga vipi nyinyi kiuchawi?
Sima zingaombo tunamweka nyuma mlango pale.
Kwenye mlango. Hapo lile gomba ile mlipata pe mgomba ile ndizi mnapata gapi nyinyi?
Mgomba ndizi. Unafikiria mgomba ndizi? Hata gogo tu tunalieka.
Hata gogo mnaikaga.
Sasa nashangaa leo mbona unaniuliza maswali na kujibu? Labda mamko umeshaenda kwa mganga au?
Kasi dawa yote mimi nataka nijue tu.
Unaye kwa mlangoni pale, ndugu zako akipita ndio unakuta yule mchawi anajifanya akija anaifanya na wai kukaa kizingitini vile.
Sasa kwa sasa mama niko mlangoni, mfano niko mlangoni, kapita ile jamaa moja anaitwa Mudi, nikimfuta hivi sana nampata simpati.
Kumbe unamgusa hewa, yani kama umegusa upepo hivi.
Nagusa kumbe pale. Nikita sote na wetoke.
Kusikia.
Na pesa mnakata ulimi au kuna vitu mmetulishaga usiku.
Si ndo kama ile unaota usiku.
Unapiga kelele afu haitoki ndio unavyokuwa. Unayaona yote.
Na mtu usiku kota kula minyama si usiku
Yani bwana bora.
mimi nasema hivyo nasema hivyo mama kwa sababu usiku nimelala ndani mwako nimelala kisha kutoka na kula minyama. Sasa leo utakonijibu. Ni nini minyama gani na kweli?
Mimi siwezi kukujibu, nikujibu ili utapike hapa.
Kumbe minyama shakurudishaga.
Mimi shekwe, labda mke wako muulize mke wako, afu usiniulize haya maswali.
Mbona umeanza kuwa mkali au kweli mchawi?
Sio mchawi mimi.
Hey, jamani.
Mimi Mama Khadija, sio mchawi kabisa. Yaani kwenye uchawi sipo.
Hivi ngoja, kuna hili swali lingine. Katika wachawi kuna mashindano ya urembo, labda mchawi mrembo zaidi.
Yapo.
Sasa anakuwaje mrembo ni yule mzuri zaidi au mbaya zaidi?
Kwenye vita.
Kwenye vita.
Okay, unamwambiaje sasa mkweo mwishoni mwishoni hapa? Ongea na mkweo bwana. Maana mimi sitaki baadaye mwanze kugombana.
Mimi nataka kumwambia Juma. Juma asifuatilie vitu vya watu. Vitu vyangu kama Mama Khadija, siri zake za Khadija achana nazo kabisa. Kwa sababu litakapokuja kukuta jambo, mama yako nadhani hujui alipo.
Ni kweli.
Na wewe baba yako atakapokuja kukutetea itakuwa ishachelewa sana. Kwa sababu nitampumbaza kwa alipo mpaka akija kugundua wewe sijui uko wapi. Sio leo nadhani. Juma.
Mbona unakubali tu kwamba unamuogopa?
Sema wewe mama mkwe wangu tena niogope na mheshimu mama mkwe wangu.
Mimi mama mkwe wake.
Na sivyo na vyoo sasa hivi ni. Na mimi nakuahidi bwana, mimi sivyo na akija maana yule. Na manenda mwenye tu kwa mganga wenu mimi siendi.
Wewe umesema unampeleka sijui kwa mganga sijui na 1000 sijui, alafu unamuona Mama Khadija anavyozunguka
Wewe bana mama mkwe, mimi nimeongea tu pale ni. Nimetendisha yale mambo tu ni. Sina mganga yote mimi. Sijui mambo yote ni. Ule mganga mganga wa mchongo tu, rafiki yangu nimemtengeneza kule mganga tupige hela.
Mimi nakwambia.
Nikipata hela mimi hapa najua kutumia na Khadija mwanao. Sina mganga wote.
Wewe nipange.
Usinichukie mimi bure nitakosa riziki.
Kama unanipanga.
Sikupangi mie. Hey. Mimi sasa hivi nimekoma na yani nimekoma nene. Nimejivua mimi. Tena yani wakija sasa hivi nawatimua.
Nadhani umesahau nilivyokuweka ndani wewe ukaona haha.
Nakumbuka sasa kipindi kile ndani. Si tulikuwa msukule nikaga.
Wewe usiseme msukule, sema ulinipumzisha ndani.
Ndani mama Khadija alinipumzisha ndani jamani.
Kama msukule lakini.
Weka.
Mama Khadija kama msukule.
Basi. Kama umetembelea channel yetu, hebu ambia kuna watu hawataki kusubscribe, wanaangalia tu wasubscribe, waambie kabisa wasipo subscribe leo.
Nakuja kuwaroga siku moja mpaka midole ile ivimbe, afu utajua Mama Khadija ni nani.
Kwa hiyo wafanyeje?
Wa comment maneno mazuri. Afu sio kuniambia sijui Mama Khadija, sijui kanyoa, kichwa chake kimekuwa kama sijui nini. Jamani. Huyo mtu nitamkuta jambo. Afu asije kuuliza sijui Mama Khadija sijui nini anakaa wapi, sijui mtafute. Sije kukuopoa.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa sababu Mama Khadija usipo subscribe na kuloga.
Ndio.